Elly Fire, natamani sana kujua background kwa sababu tumekuona tu just from nowhere umetokea hivi, alafu tunaona unavalisha watu wakubwa, unavalisha wasanii, unadili na wasanii zaidi. Lakini moja kati ya wasanii ambao umekuwa ukifanya naye kazi sana ni Diamond Platnumz. Natamani kujua ilikuwaje from the scratch mpaka sasa hivi mpaka kufika hapo ulipo. Ilikuwaje mpaka ukakutana na Diamond na wasanii wengine?
Unajua naweza nikasema ni kazi, ni ubunifu, lakini kwa mtu kama Diamond nilikuwa natamani, unajua nilikuwa natamani sana kufanya naye kazi. I mean nisha kufanyaga hadi interview na Global, nikasema hili swala. Nadhani ni mtu ambaye aliona na akaona kwamba dogo anajituma, ana hustle, ngoja nimpe brace. Unajua eh? Kwa sababu Diamond tayari ni mtu ambaye anaangaliwa na mataifa mengi kwa sasa hivi. Naweza nikasema mataifa yani duniani. Unajua eh? Kwa hiyo mtu kama Diamond akisema kwamba kuna mtu fulani anafanya kitu fulani, lazima ufike mbali. Unajua eh? Yaani mfano naweza nikatolea mfano, kuna wasanii sasa hivi wa nchi mbili, nadhani ni wasanii wakubwa sana. Kuna msanii wa Burundi anaitwa Sat B. Umeona Sat B alinicheki nikafanya naye kazi. Ni msanii mkubwa sana Burundi. Kiasi kwamba Burundi ni kama Diamond alivyo Tanzania. Akishasema Sat B mwenyewe akishasema Burundi kuna mtu fulani kutoka Tanzania nimefanya naye kazi, na maana tena nakuwa na heshima nyingine Burundi. Haya, kuna msanii mwingine yuko Rwanda. Yuko Rwanda anaitwa Bruce Melodies. Umeona eh? Naye ni msanii mkubwa sana Rwanda, kashaenda Makok Studio huko, kaenda wapi, umeona eh? Kiasi kwamba naweza nikasema naye ni mtu ambaye anaipeperusha bendera ya Rwanda. Naye nimefanya naye kazi bado hajatoka, kashoot director Kenny. Ina maana naye akishasema kwamba kuna stylist designer yuko Tanzania ndo kafanya vile, na Rwanda wakiona kweli kuna utofauti umefanyika pale, ina maana na kuwa na heshima tena wapi Rwanda. Kwa kitu kwanza ambacho nimekianzisha hakipo, yani sijakikuta East Africa in short, kwamba nishaona kwamba msanii kaenda dukani anavaa nguo anasema bwana nitakupromote, lakini ni manguo ya dukani. Lakini hizi karakara na utofauti nilioleta ndo wasanii wanapenda, yani anajikuta bwana Elly Fire tufanye kazi, tufanye kazi. Lakini ni vile tu na mimi jinsi ambavyo najiweka, ni vile ambavyo nilianza, kwa sababu nilianza chini, sina jina, sina kitu, ila nina kipaji tu peke yake. Kwa hiyo nilianza kujibrandi, kupiga picha nguo, kujaribu kutengeneza nguo ambazo zinakuwa zina color zenye mvuto kwenye kamera. Kwa hiyo nikajikuta kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kufanya kazi na wasanii tofauti, yani automatic, kwa sababu kipaji hakijifichi. Yeah.
Yani zaidi natamani kujua kwamba the first day umekutana na Diamond, huyu hapa Diamond, kwanza ilikuwaje cha kwanza? Alafu ulihisi kwamba hivi naweza nikafanya kazi na huyu mtu? Haukupata kama temper fulani hivi?
Sikuamini kwa sababu kuna nguo ambayo nilikuwa nime design mwaka mmoja nyuma, nilikuwa nimeiweka ndani. Nilikuwa najiuliza hii nguo ni msanii gani nitakuja kumpa vae, kwa sababu ilikuwa ni nguo ambayo nimeweka akili nyingi sana, unajua eh. Ni nguo ilikuwa ni moja tu nimeiweka ndani, nikawa najiuliza tu nguo ni mtu gani nitakuja nimpe avae, kwa sababu akivaa nguo mimi nitakuja kujulikana sana kupitia nguo moja tu. Niliiwekea ile nguo imani hiyo. Kwa hiyo nikawa nimeiweka ndani, ila nilikuwa naamini kwamba siku Diamond akija kuvaa nguo watu wengi walikuwa wanatokea watu wengi. Tuseme kama Country Boy aliniambia, "Elly Fire," nilivyoipoza, "Da, naitaka hiyo nguo Elly Fire, tunafanyaje?" Da, ni blaza yangu tunafanya mishe nyingi, lakini yani umeona yani nilitamani naye avaa kwa sababu ni Mnyamwezi, ila sasa nilivyoposti Diamond alivyoitaka, da, nikamwambia Country Boy, da, mwanangu inabidi tuvumilie ndugu yangu, umeona eh? Kwa sababu nilimlenga sana huyu, ila wewe ni blaza yangu, najua mazaga hayawezi kukosekana, naweza nikakupiga na zaga lingine. Na kweli akaniambia, da, kweli mdogo wangu mpe. Ila Diamond alikuwa juu hilo swala, umeelewa eh?
Okay.
Yani kwamba nilikuwa ni kwamba na kweli akivaa na kweli alivyovaa bro, alivaa Mwanza, da, yani aliua sana.
Okay.
Alafu akanitagi na akaniongelea. Ni swala ambalo lilinifanya yani nilikuwa kwenye basi hatua ndo narudi da ya Wasafi Festival, yani nilivyoona sikuamini kabisa.
Okay.
Yani bwana pitia mara mbili mbili, unajua kwamba ni watu wangapi wanafanya biashara hii inayofanya mimi, lakini hawakuweza kupewa support kama hivi, kwa sababu ile kukutage tu mara moja ina maana Wanakuona watu wengi sana na wanakuheshimu. Yani nilipata heshima kwa siku moja na sikuwahi kuongelea sehemu yoyote, na sikuwahi kumwambia mtu yoyote kwamba bwana yeye hapana. Lakini na biashara nzuri kinajitangaza ya.
Lakini kizuri kinajiuza.
Kwa hiyo nilifurahi sana. Yani nilifurahi, sikuamini kwanza. Lakini mwisho wa siku ilibidi niamini kwa sababu ndio imeshatokea. Kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa, yani ni mtu mkubwa kiasi kwamba hatuna hata ninavyoongea nalitaja jina lake hapa nashtuka kwamba hivi ni yeye kweli au sio yeye? Unajua? Lakini hamna namna, kwa sababu hata hivyo kipindi nakumbuka kipindi wakati nasema kwamba mtu ambaye natamani kuja kufanya naye kazi ni Diamond. Nilikuwa nikisema hivyo nikiposti watu wanaweka komenti mbaya sana chini. Wengine haiwezekani umvalishe Diamond vipi? Unajua zile. Lakini nikatishwa sana tamaa, lakini mwisho wa siku watu wamekuja wameona, nikakuta siku hiyo wamebadilika, komenti zimekuwa nzuri sasa.
Kukatisha tamaa kupo.
Unajua? Kwa hiyo kila kitu ni kupambana.
Hao ni wanadamu.
Yani kila kitu ni hatua. Kwa hiyo nilianza chini, naona Mungu ana bless naenda juu.
Okay. Hongera sana, hongera sana. Lakini kitu ambacho natamani kujua zaidi kwamba najua unafanya kazi na wasanii wengi. Ni unapata changamoto gani hasa sasa unapokutana na wasanii katika masuala ya mavazi? Kwa sababu unajua msanii, moja kati ya kitu ambacho kinamtambulisha msanii ni mavazi. Unajua. Kwa hiyo natamani kujua kwamba unafanya kazi na wasanii, ni changamoto zipi hasa ambazo unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi. Right, kama zingekuwa ni video sasa hivi labda toka Diamond kasema kwamba nimemvalisha ile nguo, yani toka kanitagi, zingekuwa ni video labda tu kwa wasanii, ungekuta video sasa hivi karibia hata wasanii wote, kwa sababu wananicheki wasanii wengi. Lakini sasa unakuta msanii anakucheki alafu haangalii ulikotoka, umepambana, yani umepambana, umepigana mpaka pale ulipofika, lakini bado anasema nitakutangaza. Hiyo ni moja kati ya changamoto. Furaha yangu ilikuwa ni pale ambapo msanii aseme nitakutangaza na achangie kitu ili uweze kufanyaje, kumtengenezea kitu kizuri zaidi na kikafika mbali, kwa sababu ukisema kwamba utanitangaza mimi nguo sitegemei nitoe ofisini moja kwa moja nije nikuvalishe. Lazima nikuangalie, nisikilize nyimbo, niangalie background, unajua nishirikiane na director ndo tuweze kuingia, niende nika design nguo afu tuweze kuingia location, kwa sababu pale navyo design ile nguo nakuwa kabisa nimeangalia. Ukikaa kwenye nini, ukikaa kwenye seti hauwezi kuwa tofauti na seti, unajua? Sasa hiyo ni changamoto, kwa sababu wasanii wanakuwa hawaelewi hicho kitu. Anachojua yeye, unachukua nguo unampa, unamvalisha, anapigwa shoti, kazi imeisha. Lakini kumbe kuna kazi nyuma ambayo wewe ukishasema Elly Fire nivalishe mimi nitakutangaza, inabidi niifanye, kiasi kwamba yani inaweza kunishusha chini zaidi. Yani baada ya kupanda na kuwa nashuka. Unajua? Kwa sababu wewe ukisema unitangaze, wewe unitangaze, wewe unitangaze, wewe unitangaze, nitakuwa wapi? Na ndio kilichonifelisha mpaka sasa hivi. Sababu kazi nyingi nilikuwa nazifanya kwa kujitolea kwamba kazi yangu itaonekana vipi kwa watu. Umeelewa? Sasa imefika mahali sasa nikasema basi. Hata mashabiki zangu hao wanaonipenda na kunipigania kila siku wataniungisha nguo tu watavaa. Ila msanii akitaka tufanye video ajitahidi awe na budget ya kwamba yeye atanitangaza, lakini hiyo ni budget ambayo unaweza kumtafutia tu yeye nguo nikamdesignia hela yake yote ikaisha. Naweza kufanya hicho kitu. Na kitu kingine ambacho naona kabisa kimekuwa yani kina yeye tatizo kinanipiga chengani, kimekuwa ni changamoto kubwa kwangu, ni pale ambapo unakuta kama msanii ukishamwambia hivyo sasa, kama baba msanii kwamba bana hivyo hivyo budget hiyo imeshindikana, utakuta sasa basi sasa I don't care. Unajua zile, ngoja niingie zangu dukani. Kwa hiyo anaingia dukani anachukua nguo, akishachukua nguo sasa mimi tena naanza kuona sasa mbona anapotea tena huyu, unajua labda unashangaa ni msanii ambaye nilikuwa namkubali nampenda kwamba huyu akivaa hivi na hivi na hivi na hivi atajitafutia mashabiki wengi zaidi, lakini sasa yeye upewa anakuwa anachoamini kwamba nyimbo yangu mimi ni kali, watu wataipokea tu. Kwa hiyo yani hiyo changamoto yani inanijia, inanirudia tena mimi kumfikiria msanii kwamba da kafanya hivi kafanya hivi kapotea. Unajua wewe ushakuona mtu unamshabikia unampenda kafanya kitu kakikosea, unakuta roho inakuuma. Sasa ile nakuwa nasema sasa nitafanyaje? Ila waga naamini kwamba mziki hauwezi kufa. Ulianza na utaendelea kufika mbali zaidi. Kwa hiyo Wapo watu watatokea wengi wengi zaidi na ambao wako kwenye game sasa hivi wataendelea, kwa sababu mitandao ya kijamii sasa hivi inaonyesha wasanii wa nje jinsi wanavyovaa nini, unajua. Kwa hiyo watajifunza tu. Mi naendelea kuposti kazi, naendelea kudesign nguo nyingi zaidi na zaidi, naendelea kuwekeza hela yangu kwenye nguo ili baadaye hata zitakapokuja kutokea kazi naamini yani kutakuwa kuna urahisi wa kufanya.
Nataka kufahamu kwamba una muda gani tangu umeanza kufanya kazi na Diamond Platnumz na unafanya naye kazi katika engo zipi zaidi?
Kwa sababu nakumbuka mwanzoni nilivyoanza ilikuwa ni video ya Zewani ile, ya ndo nilianza pale. Ile siku kuna stylist anaitwa Noeli alikuja akanishtua, bana twende kwa Simba, akacheki nguo. Tukaenda pale akacheki nguo, ndo zikatumika kwenye video ya Zewani baadhi. Yani kazi ziliendelea kuwa hivyo, unajua kwenye baadhi ya show nini, mimi mwenyewe najiongeza na design nguo, na piga picha namtumia. Yani nilipopata tu mawasiliano naye ndio ilikuwa vizuri zaidi. Pale ndo ni yani ulikuwepo mwendelezo wa kazi.
Okay. Kanyaga pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri, lakini pia umehusika mle ndani kuhakikisha Diamond anapendeza na nini na nini na nini. Nataka kujua kwamba unapata changamoto gani kufanya kazi na Diamond.
Hamna changamoto yote.
Okay. Hajawahi ku challenge hivi kidogo mpaka ukahisi da mshikaji huyu vipi?
Hamna changamoto yote, lakini the way tu alivyo ndo unaweza ukaogopa, ukawa unajiuliza kwamba hii nikimpa hii itakaa kweli. Unajua zile. Uzuri bro anajua nguo sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe kipindi niko shule ashaye kuniinspire. Unajua ishaye kuona anavovaa nikaiga. Umeona, na kuna picha ambazo nazo kwamba tuseme kama nyimbo ya moyo wangu ile. Shaiga sana kuvaa mule. Kwa hiyo yani mwenyewe ashani inspire, anajua kuvaa. Yani mpaka kunisupport mimi hiyo ni yani ananipigisha hatua tu fulani ambayo inaweza kunifikisha mbali zaidi kwamba dogo naye nenda kapate hela. Lakini sio kwamba eti hawezi kuvaa nini, hapana. Namkubali sana, yani anajua nguo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.